Kwambia leo IFM wametembea ndani ya wilaya ya Kisarawe, lakini hapa tupo na mkuu wa wilaya ya Kisarawe ndugu JOKATE Mwegelo ambaye tunaenda kufanya mahojiano naye machache kuhusu hii event nzima ya charity. Habari yako?
Nzuri.
Pole sana na majukumu.
Asante, asante sana.
Wana IFM wameandaa charity hii ya kuja kuitembelea katika wilaya yako, wametembelea kituo cha watoto yatima pamoja na hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Unajisikiaje kutokana na kitu ambacho wamekifanya?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana na hatujawahi kupokea ugeni mzito. Tangia mimi niwe mkuu wa wilaya sijawahi kupokea ugeni mzito kama niliopokea leo kwa vijana wenzangu. Tena wa chuo kikuu cha kutoka Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam. Nimefarijika sana, nimeguswa na upendo wao.
Tunajua hii ni swala zima la kujitolea, labda kuna program ama kuna kitu chochote ambacho wewe kama mkuu wa wilaya umekiandaa ndani ya wilaya yako kama lengo la kuendeleza vitu kama hivi, kuwasaidia hawa nani watu wana mahitaji. Tunajua hii ni kitu kidogo tu, lakini bado kuna sehemu kubwa ambao wanahitajia vitu kama hivi. Kuna program yoyote ama kitu chochote ambacho kinaendelea ndani ya wilaya yako kuhusu swala zima la kujitolea?
Yes, sisi kuna idara, kuna halmashauri, kuna idara ya maendeleo ya jamii ambayo inahusika na kuhakikisha jamii yetu, wanajamii wanakuwa salama. Kwa hiyo kupitia ile idara ile tunahudumia vikundi mbalimbali venye ambavyo wako kidogo disadvantages.
Labda tunafahamu bado hakuna uwezo mkubwa sana kutoka kwenu, kwamba bado mnahitaji support ya nje. Je, wito wako kwa taasisi, kwa sababu hili ni swala la kujitolea linamgusa kila mtu, wito wako kwa taasisi, wadau na watu mbalimbali kuhusu swala zima?
Wito wangu ni tuendelee kushikamana. Tanzania ni yetu sote. Hakuna mtu atakuja kututengenezea Tanzania ambayo tunaitaka. Tukishikamana kwa kile kidogo ambacho tunacho, tukasaidiana, tutainuka wote kwa pamoja. Kwa hiyo nawapa rai waendelee kutembelea Kisarawe. Kisarawe ina mahitaji mengi sana. Kisarawe ni katika maeneo ambayo ni kongwe, lakini bado umaskini umetawala. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi waweze kutushika mkono tuweze kufikia malengo yetu ya kimaendeleo.
Jamani, Kisarawe bado wilaya ambayo ni kongwe na wilaya ambayo bado inahitaji support. Kwa hiyo wadau, unamsikia mkuu wa wilaya JOKATE Mwegelo bado anahitaji support yenu wadau, sekta mbalimbali kuhusiana swala zima la kujitolea. Kuna vituo vya watoto yatima, kuna wazee ambao wasiojiweza, kuna wagonjwa mbalimbali wanahitaji support yenu kwa ujumla.